Mimi ndio bulldozer. Nataka kuongea na huyu mkuu wa usalama wa Nairobi, George Asenda, kutoka kituo cha Central Police Station pale Nairobi. Nataka kuambia wewe George Asenda, kazi yenu ni kuvaa mauniform kubwa kubwa na kuvalia mamawe mawe kwa manguo, lakini hakuna kazi mnafanya Nairobi.
Pigia simu. Yaani WhatsApp call.
Inakuwaje wakora wanaingia Nairobi, wanaanza kuterrorize watu mchana CBD, na wewe uko hapo unajiita mkuu wa polisi wa Central, mkuu wa usalama wa Nairobi, na hakuna hatua hata moja mnachukua kama kitengo cha polisi.
Ni WhatsApp call? Ni namba gani hiyo? Sijui anaitwa Shiro. Najua hata note niko live.
Nataka kuambia Wakenya, hasa hasa wananchi wa Nairobi na wakaaji wa Nairobi kwa ujumla, ya kwamba hii maneno mnasikia hapa Nairobi ya mambo na magoons, sijui wana terrorize watu, sijui ati wanadunga watu visu kwa kiwanyang'anya masimu. Inaonekana wako na ushirikiano na hiyo serikali. Kuna mtu kwa serikali, mwanasiasa anashirikiana na hao goons. Na kama ni Sakaja ajitokeze aseme yeye ndiye ameajiri goons Nairobi, kwa sababu wasichana wetu wa Nairobi hawawezi tembea Nairobi kwa amani, na askari wa kituo cha Central wanajua hii maneno yote. Huwezi kuwa kituo cha Central Police mahali kiko karibu University of Nairobi na CBD iko tu hapa. Tangu hii maneno yote ichipuke kwa media, mambo na wizi wa Nairobi, uniambia mpaka wa leo hawajui kuna wezi wana terrorize watu Nairobi. Kwa nini wamenyamaza? Wewe George Asenda, mbona hukujitokeza kama mkuu wa usalama wa Nairobi kuweza kukemea hiyo vitendo ambayo ya uhalifu iko Nairobi? Kwani wewe kazi yako ni gani wewe George Asenda? I'm addressing you. So I want to tell you, my dear Kenyans, especially the Nairobi residents, mjue ya kwamba hii ni political idiotism ina happen Nairobi. Na wewe Sakaja, the king of goons, ndio maana niliwaambia Sakaja ile course tu amesomea kwa maisha yake yote ni goonism management. Hiyo ndio course alifanya in diploma level, diploma in goon management. Hiyo ndio course ile Sakaja amesomea. Sakaja, ukiona mtu ambaye hajaenda class anafanyaga vitu zake tu kama mbuli, kama mjinga tu, na hivyo ndio Sakaja anafanya Nairobi. Huwezi niambia wewe ndio governor wa Nairobi. Watu wa Nairobi, wakaaji wa Nairobi, wewe wanaterroriziwa pale Nairobi CBD. City iko tu hapo. Ofisi ya governor ndio hiyo hapo. Alafu unaambia maneno yote tangu happen kwa media. Wewe Sakaja hakuna hatua hata moja umeraise kuweza kulinda wananchi wa Nairobi. Huyu George Asenda kazi yake ni gani? Mkubwa wa kituo cha polisi hapo Central. Kazi yake ni gani? Wewe OCS hilo Talaam. OCS Talaam kazi yako ni gani? Kitu ile mko na haraka mbio sana kutuambia ni Albert Ojwang amegokesha kichwa kwa police station. Hiyo ndio mnakuja kwa media haraka haraka sana kuambia watu panganga. Lakini when it comes to serious issues concerning watu wa Nairobi, mnajifanya mazuzu, mumenyamaza. Nobody is talking about Nairobi. So I want to tell you, wakaaji wa Nairobi, especially sisi wana Nairobi, hatutakubali upuzi kama hiyo iweze kuhappen katika mji wetu mkuu. Na kama hii kitendo ya terrorism inaendelea Nairobi hapa, hii ya uhalifu iko Nairobi hapa, vijana wadogo wanaangamiza watu pale, ati watu hawezi fanya biashara na amani Nairobi. It's better sahi Sakaja uresign. Sakaja unafaa ujiibishe wewe mwenyewe, ujiresign kabisa, kwa sababu hauna kazi Nairobi basi. Na hii ni njia moja ya kuweza kuangamiza watu wa biashara Nairobi, kwa sababu wengi ni Wakikuyu, ndio biashara zao zisifanyike na amani, wapoteze ma customers juu ya Nairobi nini, kukuwa na hiyo tension ya usalama, ndio watu wa jamii ya Mlima wasiweze kufanya biashara na amani Nairobi. Si ni kweli? Ama mnasemaje? Si hiyo ndio maneno? Hii ni njia moja ya kuangamiza watu wa biashara wa Nyamakima, njia moja ya kuangamiza watu wa biashara pale Luthuli Avenue, njia moja ya kuangamiza usalama ya watu wa Gikomba, ndio watu wasifanye biashara na amani pale Nairobi, kwa sababu wale wengi wanafanya biashara Nairobi pale CBD ni jamii ya Mlima. Kwa hivyo ni njia moja imewekwa hapo ya kuweza kuharibu biashara zao, ndio zije zikaendelea wasipate ma clients. And I want to tell you, Sakaja, hiyo game unataka kucheza ya kuleta magoons Nairobi, tunakuonea 18. Na it's high time, Sakaja, wewe.